Jumbe sasa kwa watu wanaofuata, maana hili la Mbeya City limeisha, mnaweza kuzungumzaje?
Mimi napenda kusema kwamba leo tumecheza mechi ya ligi, kwamba kama juzi matokeo ya watani zetu yangeisha kama ilivyotarajia dakika 89 sio walikuwa wanatangaza ubingwa, lakini kwa bahati mbaya kwamba maiti ikapiga chafya Monchwali, dakika 92 ikachomoa goli, wakapata ushindi, wamejinusuru. Sio walikuwa wanatangaza ubingwa, maana yangefungwa juzi, sisi tungeshinda leo, alikuwa hatufikii. Lakini sio mbaya, yani kwamba kifo kipo pale pale, isipokuwa tu wamejisogezea siku ya kufa. Sio sisi tumepata pointi 3, tunasimama tunakwenda zetu Songea kwenda kumsambaratisha Azam. Tuonane tarehe 3, tunakuja kutangaza ubingwa mikononi mwao. Mimi sisemi kwamba mimi sipendi kuwapa moyo, sio labda mimi nataka waje. Huu mpira uchezwi chumbani wala uchezwi wapi, unachezwa hadharani. Mwenye timu nzuri anapata matokeo. Habari za kusema si hatuji, sio hatuji, leo namkataa Simba, afu nataka uende kimataifa kutana na Mamelodi, Kaizer Chiefs, Al Ahly, utafanyaje? Utakimbia airport? Njoo kwa Mkapa. Wewe kama una ndoto kweli ya kucheza mpira na klabu yako ifike mbali, huko unapokwenda kimataifa tunapokupeleka sisi, maana sisi tunawabeba. Wajue kabisa huko kuna miamba ya soka, kuna kina Mazembe, kuna kina Mamelodi. Sasa wewe Simba unaanza kumsomea kanuni, wewe Mamelodi utamsomea kitu gani? Mimi nasema kwamba hiyo mipira ya kizamani wasimsikize mzee Mpili. Tuje kwa Mkapa tarehe 3 waje, wakishinda sawa, sisi tutasubiri, lakini ubingwa si mabingwa tu. Ila sitaka waje tarehe 3, waje waone Simba ikitawazwa, ikitangazwa kwa mabingwa mikononi mwao.
Mnatangaza ubingwa mbele ya Yanga kwa kuchukua point 3.
Haipingwi. Mimi nasema kabisa kwamba Simba leo kashinda ushindi wa goli 4. Yaani ushindi wa goli 4 ni ushindi wa kishindo. Yeye mwenyewe juzi mpaka dakika 89 mashabiki leso mkononi, sio kama wanafuta jasho, wanafuta machozi. Walikuwa wanalia. Dakika 93 wanapata ushindi, ushindi ule ushindi wa, yani ule ushindi wa kupeana ujue. Pale mipango tu imefanyika, nisikize mimi. Mwadui mechi alishinda. Sema kutoka na Yanga anaona mimi nikiwa nimefungwa leo nimemfanya Simba atangaze ubingwa kesho kutwa. Wametengeza mipango, lakini mimi naambia pale pale tuonane tarehe 3, sisi tunakwenda Songea. Tunakwenda kumfunga Azam kwenye kombe la Azam Federation. Alafu tunarudi tarehe 3 tunakuja kumpiga Yanga na tunatangaza kwa mabingwa. Hilo swala halipingwi na hakuna wa kupingua. Mimi napenda tarehe 3 waje, wasimsikilize mzee Mpili. Mzee Mpili kashazeeka. Ili soka la sasa hivi new generation, waje uwanjani tucheze mpira.
Kuna salamu gani kwa watani zenu?
Naitwa Justin Joel Mwaktalima. Yaani binafsi mimi utopolo sina hata mawazo nao. Sasa yani sasa naenda kucheza na Lipuli. Yaani utopolo sina wazo nalo hata kidogo. Mimi nawawazia Azam na kwenda kucheza nao FA. Kwa sababu kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sawa. Mimi ninachomba Azam nawafunga nao wakawafunge wale jamaa kule wale wakulia. Alafu nikutane nao fainali.
Nani wakawafunge Wakulia?
Hawa nani wale? Hawa wale wanaokaa Jangwani hapo. Utopolo. Hawa FC Vidimbwi. Sawa? Wamekimbia kimbia, lakini mimi nimeshawaona. Wanatuona kama sisi hatuna akili. Oh, hatuleti timu tarehe 3. Nyie msilete, mlete. Kipigo kiko pale pale. Yaani mimi ninachosema kifo hakikimbiwi. Utamkimbia Mungu wewe, lakini atakufuata ulipo. Hii Simba.
Kwa hivyo kipigo hichi unataka kuniambia ni salamu za mtani wako?
Naam. Yule ni mtu mzima mwenzetu, amechagua tarehe 3, kwa hiyo tutampiga kifurushi cha 3G. Kwa sababu yeye amekichagua. Tutampiga kifurushi cha 3G kwa sababu itakuwa ni tarehe 3, ili tumwambie mwenzetu kwamba tunakusubiri fainali ya FA. Kilichomtokea FA ile ya kumpiga goli 4, sasa tutaongeza moja, itakuwa hamsa. Umeelewa? Alafu naomba niwaambie waendelee kusajili. Mpira pesa, mpira mipango. Una pesa huwezi kusajili. Wao, mimi kuna mdogo wangu mmoja anasema anataka kuomba.
Lakini Yanga wana GSM, Yanga wana Manja anatajwa kurejea.
Aha, okay. Naomba niseme hivi. GSM wanauza magodoro. GSM kazi yake kuuza magodoro. Sasa kama anauza magodoro, sisi hatuuzi magodoro. Sisi tunauza kila kitu, ukitaka pikipiki, ukitaka ma TV, hatuuzi magodoro. Huyo GSM
Sokoni Yanga wameshawapiku, unaonekana Masudi Juma tayari anaelekea kwao.
naomba huyo Juma Shabani. Juma Shabani pale alipotoa na injali ya miezi 6. Alafu wale AC Vita wanataka mkwanja mrefu. Hela ya kumlipa Tuisila Kisinda hawana. Hela ya kumlipa Mukoko Tonombe hawana. Pale wanaishi tu kwa kubabaisha tu. Wewe ukitaka kuona wale wababaishaji, angalieni hata kwenye mazungumzo yao. Leo katoka mzee kaenda kusimama kwenye brand ya Yanga, atuleti timu. Kaja mwingine, atakuja siku moja Bahamedi atasema Yanga wote hamna kwenda baa.